Asante Mheshimiwa Gakuya, Your Excellency, Naibu wa Rais, uongozi wa kanisa, watu wa Dandora na kanisa la AIPCA, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ngogoyo Onesmus. Mimi ni mbunge kutoka Kajiado North. Na nimekuja hapa kwa sababu huyu Budani rafiki yangu na alinikaribisha, akaniambia tutakuwa na kanisa ya ibada. Yangu yatakuwa machache sana. Ya kwanza, huyu Mheshimiwa Gakuya mimi nimemjua kwa muda mrefu. Nimekuwa MCA Kajiado na wakati nikiwa MCA alikuwa ananitembelea pale Kiserian na Ngong. Na zaidi ya kuwa kiongozi ni mtu tunategemea. Na hamkuchagua vibaya, Gakuya ni tick. Na Gakuya akisema apewe promotion, mimi nakubali apewe promotion, amefanya kazi vizuri. Na mnajua Gakuya sio mtu muoga, si mnajua eh? So Mheshimiwa Gakuya, pongezi na asante kwa kutukaribisha. Naibu wa Rais, mimi sitakuwa na mambo mengi. Unajua Kenya ambaye tuko siku hizi, wale wako na mambo mengi ni wale wanafanya abduction, ni wale wanachukua watoto ya wenyewe. Actually nimechelewa, nilikuwa ibada pale Ngong, ule kijana anaitwa Bernard Kavuli ambaye alichukuliwa siku 15 ametoka kwangu. Ni kijana amemaliza university, alikuwa anaenda kugraduate this August. Wakashika yeye na swali walimuuliza yeye, ati ile picha imechorwa kichwa kubwa hivi na mapua ni ya nani? Sasa akasema mimi niliona nikaweka, lakini nikiangalia sana inakaa ya kaso. Sasa ati hiyo ndio ilifanya ashikwe. Akarudi akaulizwa swali ya pili, kwa hiyo page yako ati uliandika president ati anasupportiwa na 1% of Kenyans. Akasema sio mimi, ni Infotrack walifanya survey, wakasema huyu president kwa watu 10 mtu mmoja tu ndiye anasupport yeye. Na akasema ati ni kila mahali. Sasa hiyo ndio ilifanya washike yeye. Ya mwisho wakamwambia ati tulikuwa tunataka tukuvurute ndio ukuwe na adabu. Huyo mtoto kweli alikuwa amekosea? Na amefanya mass communication. A very good boy. Mimi ile kitu naambia Waziri Murkomen, niliona jana ukisema ati utashika vijana. Hata ni vizuri shika, peleka kotini, wacha kuabduct. Yeah, peleka kotini kama mtu amekosea. Lakini mambo ya kwenda kufinya vijana, kumuumiza mbavu, sijui kumwambia nini, sio ni mbaya sana. And we are telling our government, charge or prosecute, stop abductions. Hiyo ndio watu hawataki. Nikienda kumalizia, mlitoa Deputy President Rigathi Gachagua kwa kiti, lakini hamkumtoa kwa roho zetu, na hawezi kutoka kwa roho zetu. Actually, vile mimi ninaona tangu mumtoe ndio tumempenda zaidi. Na tukiendelea mbele hata 2027, huyu Rigathi mwenye mlitoa kwa kiti mkamdharau na mnajua aliwasaidia, Mwenyezi Mungu atatuinua tukiwa pamoja na yeye. Mwenyezi Mungu abariki, asanteni sana.
Thank you very much. Asante sana ndugu yangu Onesmus. Hiyo ni sauti kutoka Ngong. Huyu kijana ndio alichukua nafasi